بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid الحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tuendelea الباب الثاني في الصيام، فضل الصيام. Tulimalizia katika kikao kilichopita hadithi ya kwanza aliyoorodhesha الحافظ المنذري رحمه الله، حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. Hii hadithi tulisoma maelezo yake tukamaliza, na leo insha Allah taala tutaanza hadithi inayofuata. قال رحمه الله تعالى: روى سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا يقال له الريان، لا يدخل منه إلا الصائمون يوم القيامة، لا يدخل معهم أحد غيرهم. يقال: أين الصائمون؟ فيدخلون منه، فإذا أدخل آخرهم أغلق فلم يدخل منه أحد. متفق عليه. قوله باب الريان واختصاص الصائمين به، قيل هو مشتق من الري لما ينال الصائم من العطش، فسمي هذا الباب بما أعد فيه من النعيم المجازى به على الصوم. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: قوله إن في الجنة بابا يقال له الريان لا يدخل منه إلا الصائمون يوم القيامة، لا يدخل معهم أحد غيرهم. هذا الحديث قد اشتمل على أسلوب التشويق. Hii hadithi ukiangalia ndani yake muna uslub wa kumpa mtu shauku ya kutaka kujua na kumvutia asikilize yale maneno. فقد عرفهم أولا أن في الجنة بابا يقال له الريان. Mtume sallam mwanzo katika hadithi hii awajuza masahaba na kuambia kuwa hakika katika pepo ya Allah kuna mlango unaoitwa Ar-Rayyan. Wama min shakkin أن السامع الناصح لنفسه إذا سمع ذلك تشوقت نفسه إلى معرفة موجب الدخول من هذا الباب. Hapana shaka kuwa anayesikia katika wale wanaojitakia kheri nafsi zao, akisikia mfano wa maneno haya, nafsi yake itakuwa na shauku ya kujua kile ambacho kitamwajibishia yeye kuingia katika mlango ule wa pepo. Yani bimaana afanye amali gani aingie katika mlango kama huu, alladhi la yadkhulu minhu illa as-saimun, mlango ambao hawataingia siku ya kiyama katika mlango huo wa pepo isipokuwa wale waliofunga. وقد أكد النبي صلى الله عليه وسلم اختصاصه بهم مرتين. Mtume صلى الله عليه وسلم hapa Ametilia mkazo kwa huu mlango ni wa waliofunga peke yao mara mbili. Faqad qala la yadkhulu minhu illa saimun, thumma qala la yadkhulu ma'ahum ahadun ghayruhum, hawaingii katika mlango huo isipokuwa waliofunga, haingii pamoja na wao yoyote asiyekuwa hao waliofunga. وهذا تأكيد للمعنى الأول. Hii ya pili ni kutilia mkazo ile maana ya kwanza, annahu babun khasun bi, kwa ni mlango ambao umehusishwa kwa ajili ya wale waliofunga peke yao, basi na yote mwingine. قوله يقال أين الصائمون فيدخلون منه، أي يدعون للدخول من هذا الباب، wataitwa wale waliofunga kuingia kupitia mlango huu. Qawluhu fa idha udkhila akhiruhum, wakishaingia wale wafungaji mpaka ule wa mwisho kabisa, wakishaingia wote, ughliqa falam yadkhul minhu ahadun, ule mlango wafungwa, haingii yoyote mbali na wao. Wakishaingia wafungwa ule mlango. ولفظ البخاري فإذا دخلوا أغلق، وهذا فيه تأكيد اختصاص هذا الباب بالصائمين. Na hapa pia kwazidi kutiliwa mkazo kuwa huu mlango ni wale waliofunga peke yao watakaopita kuingia peponi kupitia kwa mlango huu. Kisha akaeleza hapa Al-Hafidh Al-Mundhiri sema qawluhu babu ar-Rayyan هو اختصاص الصائمين به، قيل هو مشتق من الري لما ينال الصائم من العطش، فسمي هذا الباب بما أعد فيه من النعيم المجازى به على الصوم. هذا جزاء من جنس العمل. Hapa aeleza kuwa malipo ni kulingana na amali yako, vile ulivyofanya amali ndivyo utakavyolipwa, na kila mmoja atalipwa kulingana na amali yake. Fakama annahu atasha nafsahu fi siyamihi, kama vile yeye yule anayefunga ameitia katika kiu nafsi yake katika kufunga kwake, talaban limardhati rabbi, afanye hivyo kwa ajili ya kutaka radhi za nani? Za Allah, Mola wake mlezi. Jazahu Allahu min jinsi amalihi, na Allah akamlipa kulingana na amali yake. Faadkhalahu min hadha albab almubarak, ja'alana Allahu bimannihi wa karamihi min ad-dakhilina min hadha albab, amin. Wa Allah akamkirimu kumuingiza katika mlango huu uliobarikiwa, kwa sababu alifanya subra hapa duniani, kuwa na kiu na njaa, Allah akamuingiza katika mlango kama ule. Sallallahu yaj'alna minhum ya Rabb. Na hili jambo Uislamu akiliona amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie ibada zake ili aingie katika mlango kama huu. Na milango ya peponi 8 aliyotaja Mtume sallam, kama vile milango ya Jahannam ni 7, laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Mtume sallam alipotaja hii milango 8 ya peponi, faman kana min ahli as-salah udkhila min babi as-salah, waman kana min ahli az-zakati udkhila min babi az-zakah, na siyam na nini. Akamuuliza, ya Rasulullah, yatosheleza mlango wote mtu akiitwa muhimu aingie wapi? Peponi. Je, yupo atakayeitwa katika milango yote hiyo aingie kwa pamoja yote? Qala na'am wa anta minhum. Qala na'am wa anta minhum. Wako watakaoitwa katika milango yote ya peponi, na wewe Abu Bakar ni katika wao. Kila mlango wapigania wewe uingie katika mlango ule, Katika pepo ya Allah radhiyallahu anhu arda. Na hii yaonyesha kuwa katika kila amal ana sehemu katika amal kama ile. Ukimtaka katika swala utampata, ukimtaka katika somo utampata, ukimtaka katika kutoa utampata, ukimtaka katika ibada yoyote utampata, yuko ndani. Radhiyallahu anhu arda. Yatosheleza ile hadithi Mtume sallam alipouliza masahaba, hal zara minkum al-yawma maridan, hal shay'a ahadun minkum al-yawma janaza, hal wa hal tasaddaqa ahadun minkum al-yawma sadaqa. Akataja yale aliyotaja, na akataja hal asbaha au ahadun minkum saiman. Kila akitaja Abu Bakr as-Siddiq asema ana ya Rasulullah, ana ya Rasulullah, ana ya Rasulullah. Amali zote hizi kwa siku moja mtu huyo afanya amali zote hizi. Saa nyingine unaweza kusikia amali za salafu saleh ukashindwa, huyu mtu ajigawanya vipi akaweza kufanya amali zote hizi? Lakini wallahi ni baraka katika umri na ikhlas. Ikhlas waliokuwa nao salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Akamwambia Mtume sallama, hizi zikikusanyika katika siku moja kwa mja yeyote, majtama'na fi mri'in fi yawmin illa kana min ahli aljanna. Hayatakusanyika haya mambo niliyotaja manne kwa mtu mmoja katika siku moja, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa peponi, min ahli aljanna. Kwa hiyo wako katika masahaba kama Abu Bakr as-Siddiq ambaye ataitwa katika milango yote minane, aingie kwa ule anaotaka yeye. Qala rahimahullah ta'ala, وروى أبو سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله تعالى إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. متفق عليه. والخريف السنة. قال فضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله: ختم المؤلف رحمه الله تعالى باب فضائل الصيام بحديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Amehitimisha hapa mwandishi rahimahullah mlango unaozungumzia fadhila za funga kwa hadithi hii, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. وقد اشتمل على فضيلة للصيام وما أعظمها. Na hapa hii hadithi imetaja fadhila katika fadhila za somo, na ni fadhila kubwa iliyoje hii iliyotajwa hapa. Wahia anna siyama yawmin fi sabilillah yubaidu wajha as-saimi 'anil nari 70 kharifa. Kufunga siku moja tu fi sabilillah basi humweka mbali uso wa yule aliyefunga ile somo, humweka mbali uso wake kutokana na moto wa Jahannam umbali wa miaka 70. Mbali mwendo wa miaka 70, umri wa mtu tena aitwa mzee. Miaka 70 mtu si mzee bwana, aitwa mzee. Umri wa mtu huo mwendo huo, ingelikuwa mtu yotembea miaka 70 basi ndio uso wake unawekwa mbali na moto wa Jahannam, umbali huo. Wa takhsisu alwajhi bidhikr, na hapa kuhusishwa uso kutajwa li sharafi alwajhi, kwa sababu ya utukufu wa uso katika mwili wa mwanadamu. Wa idha hasalat almubaadatu lilwajhi fahiya hasilatun lilbadan, na kukipatikana kuwekwa mbali na moto kwa uso, maana yake pia kiwiliwili chake kimewekwa mbali na moto. Lakin khussa alwajh bidhikr lisharafihi, lakini hapa imehusishwa kutajwa sehemu ya uso kwa sababu ya utukufu wa sehemu ya uso katika Kiwiliwili cha mwanadamu. قوله في سبيل الله، اختلف أهل العلم في المراد بقوله في سبيل الله. Hapa kuna ikhtilaf baina العلماء. في سبيل الله maana yake nini? فمن أهل العلم من قال أن المراد بقوله في سبيل الله أي الجهاد. Na hii ndio mara nyingi ikija neno fi sabilillah katika Quran na Sunna yakusudiwa jihad fi sabilillah. والمعنى أن من صام يوما في الجهاد في سبيل الله. Kwa hivyo maana itakuwa nini? Yule aliyekwenda jihadi, yuko katika jihad akafunga kule akiwa fi sabilillah, bimaana akiwa katika nini? Jihad, akafunga siku moja kule, ndio somo inayokusudiwa hapa. Hii ni kauli. ولهذا أورده الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح في كتاب الجهاد. Sababu hiyo al-Imam al-Bukhari hii hadithi ameitaja katika kitabu al-Jihad. Sababu yeye ni katika wale wanaokwenda kwa kauli kwa fi sabilillah, maana yake ni al-jihad fi sabilillah. قال النووي رحمه الله وهو محمول على من لا يتضرر به. Na hii itabebwa kwa maana ya yule ambaye hadhuriki na somo akifunga akiwa vitani. Wala yufawitu bihi haqqan, na wala hapotezi haki ambayo atakikana aitekeleze ikiwa atafunga. Wala yakhtallu bihi qitaluhu wala ghayruhu min muhimmati ghazwihi, na hakui na upungufu katika vita vyake anapopigana wala chochote kile kingine ambacho kina umuhimu na ni jukumu lake katika vile vita. Ama ikiwa akifunga yamdhoofisha kiasi cha kuwa hawezi kusimama mbele ya maadui, katika hali kama itakuwa bora ni afanye nini? Bora ni asifunge. Si sawa kufunga katika hali kama, sababu inahitajika kuwa na nguvu ili utetee dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kauli ya kwanza. Wal qawlu al-akhar أن المراد بقوله في سبيل الله أي في طاعة الله، katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kauli nyingine. Qala fi ta'ati Allah والتقرب إليه وطلب ثوابه, kutaka kujikaribisha kwa Allah na kutaka thawabu za Allah. Wa mimman qawwa hadha alqawl, katika waliotilia nguvu kauli hii الشيخ العلامة عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى في شرحه لعمدة الأحكام. الشيخ ابن باز أنا شرح yake katika mujallad mmoja kwa jina Al-Ifham fi sharh Umdat al-Ahkam. Kizuri sana, mujallad mmoja tu amesherehesha Umdat al-Ahkam yote, ni mujallad mmoja. Na hii itakufahamisha na uslubu wanaovyuoni wetu namna wanavyofundisha, si kurefusha, ataje yale masala muhimu tu katika zile hadithi na fawaid muhimu, taaliqat tu chache, kina fawaid nyingi sana hicho kitabu katika mujallad mmoja tu. قوله 70 خريفا أي 70 سنة، miaka 70, أي يباعد وجهه عن النار 70 سنة, uso wake wawekwa mbali na moto umbali wa miaka 70. وهل للعدد مفهوم أم له مفهوم له ويراد به التكثير أم لا مفهوم له؟ وهل للعدد مفهوم أم لا مفهوم له ويراد به التكثير؟ Je, hii idadi ina mafhum, bimaana ni hii idadi iliyotajwa 70 au imetajwa tu lakini makusudio nini? Makusudio ni miaka mingi, yani umbali mkubwa sana, bimaana haikusudiwi ile idadi bidhabt. Ay baadahu mubaadatan shadidatan 'anil nar, bimaana ile somo itamweka mbali kabisa na moto wa jahannam. Je, ni ipi maana ambayo ni ya sawa katika hizi mbili? Min ahli alilmi man qala hadha aladad lahu mafhum, wako katika wanaovyuoni waliosema kuwa hii idadi ina mafhumu yake, bimaana ni ile ile kama ilivyotajwa miaka 70. Ay lahu murad, Imekusudiwa sio kutajwa 70. Wa minhum man qala la mafhuma lahu wa inma almuradu bihi at-takthir, na wako wale waliosema kuwa la, bali haina mafhumu hayo, bali kinachokusudiwa hapa nini? Ni wingi, yani muda ule miaka 70 maana yake ni umbali mrefu sana. Wala siyama hadha al-adad as-70 was-700 wa nahwu dhalika, haswa hii idadi ya 70 ama 700 au mfano wake. Yakthuru dhikruhu 'inda al-arab, mara nyingi sana Waarabu hutaja. Hata katika lugha ya Kiswahili utaona ingesema mmegota mara 70 ukufungua. Angota kweli mara 70? Hakusudia amegota mara nyingi kufungua, sio? Siku amehesabu 1 2 3 70. Yatumika katika lugha. Nasema yakthuru dhikruhu 'inda al-arabi muradan bihi at-takthir, yani waitaja kwa makusudio ya nini? Ya kukusudia wingi. Wa minhu qawlu Allah ta'ala in tastaghfir lahum 70 marratan. Hapa haikusudii 70 70, hata angeliombe istighfar mara 100 pia Allah hakubali istighfar wanaombewa wanafiki, haikubali. Lan yaghfir Allah lahum. Na katika aya sura sawaa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum. Subhanallah, yani hawa ni waovu kiasi gani kuwa Allah asema lan yaghfir Allah lahum, Allah hawasamea waovu sana wanafiki. Na ni wengi walioje katika asri hii tunaoishi. Mtu aseme leo lakini hakuna wanafiki, ikiwa walikuwepo wakati wa Mtume sallam kina Abdullah ibn Ubay bin Salul, nyinyi hamuoni leo? Wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, ukiwaangalia wafanya ta'an katika Uislamu, wamwona Muislamu lakini aifanyia ta'an dini ya Uislamu. Na hawa likizuka tu jambo hivi la kuwakoroga koroga Waislamu, utaona wao ndo wasimama juu. Jambo la ajabu, nitawapa mfano. Sasa hivi kuna mswada waendelea hapo kwetu kuwa kuwekwe kadhi mwanamke. Hebu waangalieni wanaolizungumza hili swala ni nani, liangalieni makini. Eti pia kuna kikundi cha atheists, watu wasioamini wadai wao uwepo wa Mungu, pia wasema sisi twatetea kuwa Waislamu wawe na kadhi mwanamke. Yani ibilisi anasimama na wewe hivi akwambia tuko pamoja jamaa, na wewe usimama hapo hapo, hata ibilisi yuko na mimi, mwangalie, sio anafahamu. Afadha nakwambia hii mambo ya ajabu sana. Yani wewe kwa mfano umewekwa mahali hivi ukaambiwa sasa wewe watetea jambo fulani, kisha shetani akaja ubavuni akwambia hata mimi pia nakusupport bwana, si hapo hapo utakimbia. Da, ikiwa huyo anasupport hakuna kheri hapa. Yani nyinyi mpaka watu mashetani pia katika watu waenda na nyinyi, na wewe unkaa bado huko huko. Hukumbuki alipouawa Kisra wakamweka binti yake, Mtume sallam aliwaambia nini? Lan yufliha qaumun wallau amrahum imraa. Ole wake mke wake atakayekuwa kadhi, tapewa talaka huyo paka akome. Na mimi naomba haya miji ya naume isojielewa hii ndio wake zao wafanye makadhi, ikiwa imfikia huko. Ehe, sasa mke wako ndio kadhi, akitaka kuozesha, akitaka kuata. Akili yenu iko wapi nyinyi? Akili ziko wapi? Mbona mwafanya kazi ambazo zimefanana na kazi za munafiqin? Sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe wataka kuambiwa nini ujue? Haina neno, hakuna hadithi hata moja. Na hii hadithi mtoka wapi? Wajua hii shida hii. Shida hii likitokea jambo la Waislamu wakazungumza watu hawana elimu na dini ya Kiislamu, hawaufahamu Uislamu tu kwa sababu labda amepewa cheo fulani hivi cha kidunia dunia, aona yeye ashafikia aweza kuzungumza kwa niaba ya Waislamu, kisha akazungumza naye. Na mswada sasa hivi waendelea sana, sijui wana hoja gani katika yale wanayosema.
Mbali na kuwa nafikiria sisi tunavyoona, we nani we katika hii dini, we nani? Tena waweza kumuona mtu mzima, lakini kama nilivyoeleza asubuhi, miji ya naume bwege ile. Wajua kule nyumbani ashazoea yeye apelekwa hivi, akipelekwa hivi. Sasa taka kila mtu pia apelekwe hivi. Si kila mtu apelekwa hivi. Kuna mmoja asema mimi sikatai bana, mimi katika wale HB, he wallah bibi. Wewe yani huna haya kusema hivyo. Mimi sikatai bwana, mimi katika wale. Sasa ukimwona mwanamume yote asema hivyo, ujue huyo ni katika HB. HB si ile biskuti, ingawa ngeti kama biskuti wao, lakini si ile biskuti. Hawa ni wale ambao nyumbani yeye ashaekiwa kadhi, sasa takutuwekea na sisi pia kadhi mwanamke. Ila hilo jamani, hakuna dini hiyo. Na hii haimaanishi mwanamke adharauliwa, la. Katika Uislamu mwanamke ana shughuli yake kubwa na mwanamume ana shughuli yake kubwa. Kila mmoja ana shughuli yake kubwa kabisa. Kwa hivyo sijui kama ushawahi kufikiria, na asubuhi niwaeleza kufikiria, leo kuna nikaha wapi? Masjid fulani. Nani aozesha? Mama Fatuma. Msikie hivyo. Nani aozesha? Mama Zenabu. Kisha haja mama, wanaume wazima wankaa msikitini, haja mama bah. Kisha yuingia pale ndani, nakuozesha, nakubali. Ozeshwa na nani? Na Mama Fatuma. Ushawahi kufikiria hilo? Jamani, hebu acheni mzaha bwana. Kuna mambo mengine kuyazuazua nanyi ni aibu. Kuna mambo mkiyazungumza mtaaibika watu wengine. Achaneni nayo haya. Yawacheni tu vile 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 yalivyo, alhamdulillah, enda vizuri. Allah awape nguvu hao walioko, waendelee hivyo hivyo na kazi yao. Msiharibu mwana, mtaharibu sasa. Nyinyi mngelikuwa mapigania wanawake wafanye shughuli zao za kuwalea watoto kisawasawa, kutoke kizazi kilichoshika dini kisawasawa, kizazi ambacho chaelewa kule kinachoelekea, si kutaka kuwatoa wanawake nyara nyara tu, kisha watoto kule nyumbani majumbani hawana wa kuwalea na kuwaelekeza. Kisha twenda wapi? Hebu kaeni chini mfikirie bwana, mwapigania nini? Alafu sasa hivi ndio kila mtu atakaye awe yasikilika yuwasema, kila mtu. Mtaona watu hamjawahi kuona maisha yenu, kumbe huyu mtu yuko huyu pia binadamu huyu yuko. Alafu waingilia fani ambazo si zao, yatuna bila ajaib, waja na mambo ya ajabu kabisa. Nakwambia hakuna mahali kokote nitajwa. Yani sisi ilikuwa enda vipi yani? Hakutajwa kokote. Uongozi uenda vipi Kiislamu na nini? Ni dini yani haina mwelekeo kabisa, sio? Lakini watu wafanye. Natoka kule, msishangae ikiwa walikuwepo watu kama hawa wakati wa Mtume sallam, leo hawatakuwepo tena, watakuwepo sana. Na kesho kutwa mtakuja kusikia zikitukanwa hadithi za Mtume sallam. Ma raaitu min naqisati aqlin wa din. Hii hadithi sasa hivi karibuni mtaisikia kitukano. Sababu Mtume sallam asema kuambia wanawake, sijaona walio na upungufu katika akili na dini ambao waweza kumpeleka mtu mwenye, yani mwanamume wa kisawasawa, akapelekwa na mwanamke kama huyu ambaye ana upungufu, lakini akampeleka mwanamume kama mmoja wenu nyinyi wanawake. Adhhabu lilubbi ar-rajul alhazim. Wanawake waliuliza, ya Rasulullah, upungufu huo uko wapi? Akawaambia, si kila mwezi hupata ada ya mwezi, akawa haswali wala hafungi. Akasema huu ni upungufu katika dini. Na shahada ya mwanamke ya mwanamume mmoja ni shahada kwa wanawake wangapi? Wanawake wawili kwa mwanamume mmoja. Farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Akasema huu ni upungufu katika nini? Akili. Msikia maqta nzuri Sheikh Abdul Razzaq Mmoja mwanamke amsimamia mwanamume, amwambia vipi sisi tumpungua akili na dini? Asema anyi hamkupungua. Si hii hadithi haiwakusudii nyinyi. Hii hadithi Mtume sallam aliizungumza kwa wanawake wa kisahaba. Wale walikuwa na upungufu katika dini na upungufu katika nini? Katika akili. Nyinyi hamna dini wala akili. Yule fikiria atasifiwa. Nyinyi hamna dini wala akili pia hamna. Wale walikuwa na qisat, si ndio? Nyinyi hamna yote mbili, hamna. Kwa nini namjibu hivyo? Ni sawa sawa jawabu. Ikiwa mtu atasimama kupinga hadithi ya Mtume sallam, ana akili huyo? Hana akili. Ana dini huyo? Hana dini. Ukipinga hadithi ya Mtume sallam, wewe akili huna wala dini huna. Wacha mwanamke, hata mwanamume pia akipinga hadithi ya Mtume sallam akaikataa, huyu hana akili wala dini. Alafu waonaje mwanamke angelikuwa akili yake sawa sawa na mwanamume, mungeishi nyinyi katika majumba? Kungelikuwa na mmoja ambaye ndio kiongozi katika nyumba, ingelikuwa tabu. Hii ni kwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Asa mwanamke wa Kiislamu yuwajisalimisha katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwona aishi maisha ya raha sahali kabisa. Wengine wakabebwa na fikra za kimagharibi, wallahi wale waishi katika udhalilifu wa ajabu sana. Hawa makafiri wa magharibi, nyinyi muona sijui wamevumbua hiki, wamevumbua, waishi kwenye maisha ya udhalilifu wa ajabu. Familia zimesambaratika, hawana raha kuona Muislamu ameoa na familia yake, ana watoto wake, aishi katika familia vizuri. Hili haliwafurahishi. Wao kule kwao wanakoishi, asilimia kubwa ya watoto wanaozaliwa ni nje ya ndoa, kubwa sana. Si ati watu wameoana, na ikiwa wameamua kuoana ni baada ya kuwa washazaa watoto wao wote, sasa washachoka, basi tuoane. Watoto pia wahudhuria kwenye harusi, baba na mama waoana leo, wote wamezaliwa nje ya ndoa. Sasa hivi ndivyo wanavyotaka wao. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Wacha katika hili, hata katika kufuru pia watamani nyinyi mkufuru kwa muwe kama wao, muwe sawa tu hivi. Chungeni, fungueni macho Waislamu. Ilikuwa ni tambihi tu. Lakini ikiwa kuna mtu ukiona tu mtu ametoka, mimi naona haina neno, bwege hilo, bwege, mwite bwege. Ukiona mimi haina neno, haina samani, nitatumia neno, mzuka huyo, bwege, hajui dini. Yani ukimwona mtu afanye hivyo tujue hilo huko nyumbani huko ana mambo yake, ajijua mwenyewe huko. Sasa usituonyeshe kwenye maklipu, wajivuta kwenye maklipu wafanya maajabu ajabu. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.